Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto bwana bado anazidi kudondosha jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram, na sisi tunakusogezea tu kwa sababu samamua kwamba mashabiki zake wasikie.
Enjoy.
Tutafanya nini sasa sisi?
Kweli kweli.
Tufanye nini? Lazima tuwaletee
Ya kila kitu kilicho. Leo unajua leo ni weekend na weekend bana huwa kuna vitu vingi sana.
Vitu vingi.
Ya weekend
Tumewaletea mambo mengi kweli kweli kuhusiana na Tanasha.
Kwenye Tanasha nani. Kwa bana weekend huwa kuna mambo yake, kwa kuna burudani zake, kuna watu wanakuwa ndo wiki wana mapumziko yani. Watu wanatoka kazini leo watakuwa na mapumziko kesho mpaka Jumapili. Kwa hiyo tunategemea gani huwa ni vitu vingi sana vinatokea.
Kweli.
Watu wanaandika caption nzuri, watu wanatakia na weekend njema, watu wanafanyaje, kina Zari washangaa wanaingia live, wana post ma caption marefu nini, wanabadilisha. Yaani ni mradi tu hiyo weekend tu watu wamepumzika, hana kazi, ameshakula, ameshiba, amemaliza.
Burudani.
Sasa nafanyaje sasa hivi sina sehemu ya kwenda, leo ni weekend. Leta simu yangu mwanangu.
Dailani.
Leta simu.
Tifa.
Tifa, bring that phone. Inakuja simu. Anaanza kutype.
Wanafanya yake. Unaweza ukazungukwa na watu ambao wanakutakia mema sana, lakini wewe ukaanza kuhisi ni wabaya.
Kweli. Mtu anaokataza, acha usivute sigara, ni vibaya kwa afya yako. Akasema kuna bana, mimi msinipangie bana maisha yangu. Mimi unanifuatilia sana.
Acha malaya.
Acha umalaya, ukimwi upo, kuna malazi. Ukimwi siku hizi ni kama malaria. Sasa unamcheka kama yule blaza fulani yule ashagugua kitambo na hata hajawahi kufa. Ukiwa tunakula fresh nini, ukimwi mbona siku hizi acha wewe mtu anaweza kila siku anakomalia, acha umalaya.
Acha wizi.
Acha wizi. Kwa hiyo mtu anaweza kama washikaji wagamikia nikutana na shule shule ni sipendi. Lakini mtu anakutakia mema, anakutakia uwe na maisha marefu kwa sababu
Kutakia mema. Yaani kwanza anakutakia mema kwa hapa duniani, anakutakia mema kwa mbinguni pia.
ya mbinguni pia uwe na ahera nzuri. Uwe Mungu hata siku akija kukuita, hukumu yako kidogo inakuwa imepunguzwa ukali. Umeona, anaweza Mungu akapunguza, asema kwa wewe bwana dhambi zako ni kidogo, mzai naona kama umelalia kwenye mema sana.
Kali.
Basi wewe nenda kwenye mema, uwe sitakuwa na sitakuhukumu. Umeona?
Sasa Hamisa Mobetto bwana akaweza kuandika kwamba hawafikirii kwamba wao ni bora kuliko wewe. Jamani, hivyo ndivyo alivyoanza, kwamba hawafikirii kwamba wao ni bora kuliko wewe, wala hawakujaji katika njia mbaya mbaya kama ambavyo unafikiria wewe.
Okay.
Wao wanataka kukulinda wewe, wanataka kukulinda kama ambavyo wanajilinda wao.
Wow.
Anasema kwamba wanataka kukusaidia usiendelee kufanya dhambi
Zaidi na zaidi.
zaidi na zaidi.
Okay.
Akasema walai, walai, watu kama hao ni baraka kwako,
Kabisa.
na hata kama hukioni kwa sasa, basi siku moja utaona kwamba kama kuna watu ambao wanakufanyia vitu vyote lakini wewe huwaoni, basi one day utakuja waona.
Utakuja waone. Juma Karim.
Juma Karim.
Ni jumbe fulani hivi ambazo ni nzuri.
Anasema kwamba hawafikirii kwamba wao ni bora kuliko wewe.
Wanakupa thamani kama wanavyojipa thamani wenyewe. Yaani kwamba mimi sipendi nifanye kitu hiki, lakini namuona mtu fulani anafanya kitu kile ni kibaya. Acha ni mshauri naye abadilike awe kama mimi. Lakini kuna watu ambao ukimfika tu unaweza kata ugomvi mkarusha ngumi. Hivi unaniingilia maisha yangu wewe? Nimeshakuchukua mke wako wewe. Nimeshakuchukua mke wako. Nimeshakuchukua kama ni mdada, nimeshakuchukua bwana wako wewe. Kila mtu ana maisha yake bana. Kama nikifa sitakufa mimi. Kwani ni wewe? Hata kama nikifa sitaumia ndugu zangu. Kwani wewe? Wewe nakuhusu nini? Kwa bana, mtu kumbe anakushauri kitu kizuri. Ndugu yangu, kuchanganya mabwana sio vizuri. Au huyo bwana ule naye sasa hivi na yule mwingine. Mbona kukaa na mwanaume mmoja tu? Bana yeye, elimu niache, yule mtu mwenyewe hata hajui kitu chochote. Hana pesa.
Anasema kwamba wanataka kukulinda wewe kama wanavyojilinda wao,
Wow. Na wataka wakusave, wakuokoe kutoka kuendelea kutenda dhambi.
kufanya dhambi.
Safi sana. Caption ni jumbe ambazo ukizisoma unasema hao
Kweli huyo mtu alikuwa na utulivu wa akili.
na wamekuwa kiakili, kimawazo. Ndo Mwijaku anasema kwamba ni wanawake wenye, ni mabinti ambao wana umri mdogo lakini wamepevuka, wana akili zimekomaa.
Yeah.
Mtu anafikiria mbali sana. Kama maneno anayaishi, yani inawezekana tu mtu unakuwa unaandika unafikisha ujumbe kwa hadhira, lakini wewe hauishi katika mazingira yale.
Yeah.
Kama anaishi katika hofu hizi na kusikiliza watu ambao wanamshauri, basi ndio maana ni mstaarabu. Ndio maana ni mstaarabu, ni mdada mmoja ambaye anajielewa sana, ni mstaarabu. Lakini kama ndio hivyo anatufikisha sisi tunajifunza kupitia yeye, alafu yeye anabaki pia na yeye ni vizuri.
Ni vizuri kwa sababu anasema kwamba mchungaji au shehe akiwa anakupa neno kuhusiana na ufalme wa Mungu, sikiliza neno lake, usiangalie tabia yake
Okay. Yeah, wewe sikiliza tu tabia zako, sema mbona imamu jana nimemkuta pale bana alikuwa anafanya hiki na hiki. Mbona nimemkuta jana padri anafanya hiki na hiki. Mimi siwezi bana, mimi nakuwa mle mle. Jana yupo kwa jana ana represent, yani anawakilisha yani yale ambayo yameandikwa na kufundisha wewe. Wewe aidha uyakubali au yakatae, ni wewe mwenyewe.
au yakatae, ni juu yako.
Lakini anakuwa ameshapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwamba umeshafikisha kazi yako niliyokutuma ni kuwafundisha watu, na umeshawafundisha, umemaliza. Kwa hiyo yeye matendo yake atabaki yeye na nafsi yake.
Basi
Kila mtu atapata hukumu yake.
na hukumu yake sasa. Kweli kweli
Unaona? Yeah. Kwa Hamisa mimi nampongeza sana. Caption nzuri sana, ujumbe mzuri sana.
kweli, leo Ijumaa karimu hii ikaamua kushana wenzake maneno matamu kuanzia mwanzo.
Yeah.
Unaona ujumbe kama huu anasema kwamba wage tunasahau wale wote ambao wametufanyia mema, tunasahau.
Watu wametutendea mema. Tunabaki sisi tunaona kama vile sisi ni washindi. Sisi hakuna mshindi kwenye hii dunia. Msikilize kila mtu na muheshimu kila mtu na ukumbuke fadhila za kila mtu kwa namna moja au nyingine. Ndio maisha yenyewe yalivyo. Umeona?
Kweli.
Usijifanye wewe ni mjuaji, mimi najua.
Kuna watu wanavunga wajuaji.
Yaani kwamba kila kitu, yani nini, ile kitu nakijua.
Ulisema siku moja kwamba kila mtu anajua kitu, lakini si kila mtu anajua kila kitu.
Kila kitu ya. Yaani ndio maisha. Hakuna mtu anayejua kila kitu, ila kila mtu anajua kitu. Kwa hiyo maana ndio hapo sana uwezekaji wa kumheshimu mtu. Kwa sababu kama kila mtu anajua kitu, basi itabidi umsikize kila mtu, kwa sababu unaweza kupa yeah, upate kitu ambacho anajua kila kitu.
Ili upate kitu, kwa sababu hamna mtu yoyote ambaye anajua kila kitu.
Anakuja mtu anakushauri kitu, anakuambia kwa nini? Unajua unaweza kubadilishwa maisha na mtoto mdogo sana kwa sababu ana kitu na yeye. Yaani kwa sababu tu as long as tu ni mkubwa, anaweza kujaji kitu kama baba, kwa nini usifanye hiki na hiki na hiki? Kile kitu ulikuwa ukijui, mtoto kakwambia, kwa nini babu sijaribu hii njia hii? Wewe unaweza kufika mbali sana. Unakujaribu kusema, unajua yule mtoto ndo aliniambia nifanye hivi na kweli nimetoboa. Unaona? Kwa sababu kile kitu ulikuwa ukijui, ila yule mtoto alikuwa na kitu cha kukwambia wewe.
Yeah.
Umeona?
Kwa kila mtu
Ana kitu, anajua kitu, lakini hakuna mtu anajua kila kitu. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo tuheshimiane. Hadi mtoto wako mheshimu, kwa sababu yule mtoto naye anajua kitu ambayo kwa hujui kabisa.
Kitu ambacho hukijui.
Yaani ndio tofauti wa binadamu na mtu. Unakuta unapatikana hapo. Ni hatari sana yani. Haya mambo haya bana. Mimi
Eti ndio tofauti wa binadamu na mtu.
nafurahia sana hizi caption za Hamisa. Zinatupa burudani, tunajifunza vitu sana.
Yeah, tunajifunza vitu ya.
Na unajua
Unajua siku zote nilishasemaga kwamba together sometime ni shule.
yani kama shule.
Ukija hapa hakikisha unatoka na kitu.
Ya unajifunza maisha, maisha yanaendaje, nini unaishije, ndo burudani yenyewe.
Kweli kabisa.
Ya ndo burudani yenyewe. Sio una upo tu kwa ajili ya kufurahia, ni kufurahia na kujifunza kweli. Mambo yatakuwa yakae hivi, yakae hivi, yakae hivi. Ndio unakuwa unajua
Ndio maana master wetu anajaribu pia kutuelekeza kwenye vitu mbalimbali kweli.
kutuandikia caption tofauti tofauti.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bwana ndio hivyo. Wewe una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.